Ni bonanza. Na yeye mwenyewe anasema ile pale bonanza, lakini sio bonanza. Ule mpira upo chini, mpira sio maneno.
Boli inatembea.
Bora natembea ipo chini, sio maneno.
Sawa sawa. Sawa. Hebu umezungumza kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni wewe umemzidi mbali sana mnyama. Hebu tupe data, umemzidi wapi na wapi na leo atatoka?
Mimi nimemzidi kwenye Yanga sana, nimempiga 2-1. Huyo huyo Mayele anamwambia sio mchezaji, katupia mbili peke yake. Mbele ya mabeki wake bora Enoki Baka na Onyango akiwepo pale.
Sawa sawa.
Na kipa yake bora Tanzania wani pale pale akiwepo, nimemtia mbili pale.
Ndio. Kamnyosha.
Nikamnyoosha pale.
Sawa sawa.
Kwenye kombe la shirikisho ni fainali. Nampiga kule Arusha 1-0.
Umemnyosha.
Nimemnyoosha mbele ya kipa yake tena bora mwingine Kakolanya leo ambaye hayupo kambini Mwanza yule.
Ilikuwa Mwanza kule.
Nimemnyoosha.
Ukamnywa.
Nikamnywa. Sasa bwana anasema tena.
Inasemekana Aishi kakimbia bwana, hataki tena kufungwa na Azizi. Kweli?
Hiyo akili yao wenyewe, kama akajiumiza au kama mchongo wao asicheze leo au acheze, hiyo shauri yako. Mimi naangalia timu yangu leo itaperform vipi. Mimi siwaangalie wao.
Unategemea kuona nini na nini ndani ya Young Africans leo?
Mimi leo nategemea ushindi tu.
Wanasema kwamba leo una tano bwana, umemsikia?
Tano hizo ndugu yangu labda Malede ndugu yangu.
Zile za 2012.
Sio kwa Yanga hii.
So Yanga hii.
Yanga hii Profesa Nabi, sio kwa Yanga hii.
Yanga ya GSM.
Leo Simba nakufa ngapi?
Leo hata mbili anakufa Simba.
Mbili.
Yani huruma ndio mwana huruma mbili anakufa. Na Mayele na Mayele akitema.
Kwa ajili ya mwezi huu. Mayele lazima teteme. Wao wana Baleke bwana, muita Haaland.
Baleke sikajuzi Baleke hapa. Baleke sikajuzi hapa. Top scorer wa pili mwaka juzi huyo Mayele 16. Na mwaka huu tena 16. Baleke ana goli ngapi?
Sawa. Bwana, hawa wanasema kwamba ni dharau na ni kosa kubwa sana, unapata dhambi nyingi kuliko kuua, kumfanisha Baleke na Mayele. Kweli?
Bwana, mimi naomba kwanza niwe radhi ndugu yangu mshabiki wa Simba. Yaani Mayele mtu mwingine kabisa.
Akombe lazi.
Kwa nini aniombe radhi?
Bwana, muombe lazi bwana.
Yaani niombe radhi ndugu yangu kwanza.
Bana, sikiliza, waache kufananisha usingizi na kifo.
Unasikia maneno hayo bwana?
Na niombe radhi tena. Maana mtu unayemfananisha na wewe unayemfananisha yupo juu zaidi yake.
Waache kufananisha ardhi na
Hebu tuambie, Mayele amemzidi nini na nini Baleke?
Kila kitu amemzidi kwanza.
Hadi control.
Kila kitu. Yeye aletewe mpira juu Mayele huyo.
Sasa.
Baleke aletewe mpira.
Sasa.
Mayele anarudi nyuma anachukua mpira anafinya anapeleka.
Sasa.
Yeye sio mpaka aletewe, sio mpaka atengewe.
Sasa.
Hana hizo Mayele.
Sasa.
Yeye Mayele kabisa unaona huyu mchezaji kabisa kimataifa.
Sasa.
Ndio maana hata nje anamgombania leo hii.
Sasa.
Baleke nani anamtaka leo hii?
Inasemekana bwana huko unasikia Mazembe wanamtaka.
Ndio mchezaji wao.
Mchezaji wao.
Kwa mkopo yule.
Amesajiliwa miaka miwili bwana.
Wa mkopo wa miezi 6, simuliza huyo.
Miezi mingapi?
6, muuliza huyo.
Bwana. Yes, mlisema miaka miwili.
Muuliza huyo.
msemaji wa kafu anasemaje?
Alisema miwili.
Huyu ni nani anayepinga?
Miezi 6 yule bwana yule Baleke miaka miwili wewe.
Nisikilize.
Kawaongopea kawapiga Ahmed Ally.
Baleke awe wa miezi 6, awe wa siku 2. Tunachohitaji leo apige hat-trick. Leo si anacheza? Si anacheza? Si wa wiki 2, si wa miezi 6. Leo si anacheza, anapiga hat-trick.
Acheze. Sawa.
Mayele Baleke anapiga hati.
Mayele ya Irini. Unazungumzia Mayele gani?
Bwana, unasikia maneno hayo?
Sasa mshangaa yeye. Huyo ongea mpira anaongea ushabiki.
Mayele wa Irini au Mayele wa wapi?
Sawa, tuanzie hapa.
Ngoja una
Ule ushindani wa nani bora kati ya Joyce Lomalisa, Mutambala na Shabalala, pengine leo tunaweza kupokea majibu kamili
Mimi ndugu yangu kwa sasa hivi yani kwa beki ya mpira duniani kote, mimi nampa Joyce Lomalisa kuliko Shabalala.
kuliko Shabalala.
Kwa jinsi alivyo Lomalisa beki ya mpira. Mtu yoyote mtafuta, hata shabiki wa Simba leo hii ukimuuliza Lomalisa nani, anakuambia.
Bwana, zungumza na mashabiki ambao bado hawajafika hapa.
Hata kama, lakini Lomalisa ni beki ya mpira.
Bwana, nashukuru sana.
Haina shida.